Promover TV, a home of testimonies.
Kwa neema ya Mungu tunaitukuza jina la Yesu Kristo kwa upekee tena mwingine. Mimi nikukaribisha sana kwenye wito wangu, na leo Mungu amefanya baraka pia mbele yako hapa tunaye mtumishi wa Mungu ambaye kwa nafasi yake pia anao maneno mazuri ya kushare pamoja na sisi juu vile ambavyo Mungu alimuita kwenye utumishi. Ana safari yake kidogo ambayo atashare na sisi kwa nafasi hii kupitia muda wetu mzuri kabisa, kwa sababu tunazo dakika 30 za kushare ujumbe mzuri juu ya wito wa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Joseph Kulola. Ya katikati baba hapa kidogo kama sijayakumbuka vizuri ni Joseph Samuel Kulola, ndio majina yake.
Samuel Kulola.
Mtumishi wa Mungu anachunga hapa. Hapa panaitweje na eneo hili linaitweje na kanisa?
Hapa panaitwa Nyamanoro.
Nyamanoro.
Na eneo la kanisa linaitwa Bukoba B.
Bukoba B. Okay. Kanisa
Kanisa la EAGT.
EAGT. Sawa. Jina la Kulola baba ni jina maarufu sana kwa ukanda wetu wa East Africa, lakini duniani kote sasa hivi kwa sababu ya Moses Kulola. Mnashare jina au nyinyi ni familia?
Sisi ni familia. Yeye ni mtoto wa tatu kwa baba na mama.
Okay.
Mtoto mmoja alifariki katikati yao, alikuwa wa kike.
Okay.
Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Aaron, naye alishafariki sasa. Mtoto Moses akawa ndiye
Watatu kuzaliwa.
watatu wa kuzaliwa.
Na wewe?
Mimi mtoto wa mwisho kwa tumbo la mama wa 11.
Wa mwisho. Okay. Wa 11. Okay. Yako mengi sana mtumishi wa Mungu atashare na sisi kwa muda wote, kwa hiyo tukusi karibu sana. Ikikupendeza ujumbe huu unaweza ukashare na kwa jamaa na marafiki ili wasogee hapa ili waweze kubarikiwa pamoja. Unaitazama na unaifuatilia hii kupitia Promover TV. Mimi ni Pasco Kadushi na leo niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Joseph Samueli Kulola.
Samuel.
Baba, natamani kwanza kufahamu, umeelezea kwa ufupi juu ya vile ambavyo umeshare jina na Dr. Moses Kulola. Wito wake tofauti na wewe wako ukoje? Ilitoa angalau tukufahamu kwa ufupi kwanza kabla ya kujua wito wako Mungu alivyokuita kwanza kumtumikia.
Mimi kwanza niliokoka mwaka 72
72 ndio.
baada ya kumaliza shule ya sekondari, na nilipookoka
Ndio.
nilienda kuishi, nilipomaliza shule nilienda kuishi kwa Moses. Nikaanza kutafuta kazi tukiwa na rafiki yangu anaitwa Zakaria. Tulimaliza naye shule na rafiki yangu, tukaanza kuishi pale. Tukakuta pale kwa mzee Kulola, walikuwa na utaratibu wa maombi. Maombi hayo walikuwa nayo ya kuanzia saa 7 mpaka saa 12. Sasa sisi kwa kuwa tumetoka shule tukajiunga na hayo maombi, tukawa tunaomba nao, tukawa tunaomba nao. Kuna siku moja mtu mmoja alikuja kuomba na familia ile, akawa ananena lugha ambayo mimi nimejifunza shule, Kifaransa.
Ndio.
Nikajua hii lugha ni ya Kifaransa. Baada ya maombi ya saa 12 nilimwendea yule mtu nikamuuliza, kwa kuwa nilimfahamu, alikuwa ni mtumishi wa mwalimu wangu alikuwa anaitwa Vashon. Huyo Vashon alikuwa rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu tu, alinipenda tu, akawa ananichukua kwenye bichi, akawa ananichukua nyumbani. Sasa napomkuta yule Vashon alikuwa Ni brudere wa Catholic.
Wa Catholic.
Basi nikamuuliza, ndugu, yule mwalimu alikufundisha Kifaransa mpaka ukajua, ukawa unaomba na ukawa kwa Kifaransa?
Kwa Kifaransa.
Akasema mimi nilipokuwa kwa mwalimu yule sikujifunza lugha yoyote isipokuwa Kiswahili. Baba, nilipookoka nikajazwa Roho Mtakatifu, ndipo nikapewa lugha hii.
Okay.
Nikawa na nane na lugha hii. Sikujua kwamba ninanena Kifaransa.
Yeah.
Nishangaa. Nikawa namuuliza shemeji yangu Mama Kulola kwamba na mimi nikiokoka nitanena Kijerumani, maana nilikuwa napenda sana
Kwamba ndio ukiokoka kama mwenzio yule Juda ameweza kuongea Kifaransa, wewe naye shauku yako ni kutamani kuongea Kijerumani.
Kifaransa,
Wakati wa Kiingereza ulikuwa unakijua?
Kiingereza nakijua,
Ah, okay, sawa.
na Kifaransa nakijua kwa mbali, lakini mtu akizungumza unaelewa kwa huyu anazungumza kitu fulani.
Unaweza kuelewa. Sawa.
Basi tuliendelea na kutafuta kazi. Kila asubuhi sisi tunaenda mjini, rafiki yangu Zakaria, tunaenda kutafuta kazi
Mjini ya wapi sasa hivi?
mjini Mwanza.
Mwanza, okay, sawa.
Mwanza.
Na wakati huo nyumbani kwenu ilikuwa ni wapi?
Nyumbani kwetu ilikuwa kijijini, kijiji cha Magu.
Magu.
Magu huko mbali, kinaitwa Nyangonge.
Nyang'onge.
Ehe.
Sawa. Kwa hiyo mnatoka Magu mnakuja Mwanza mjini kutafuta kazi.
Mimi nilisomea Nsumba Secondary School.
Ndio.
Niliposomea Nsumba Secondary School tulimaliza mwaka 72. Kwa hiyo tangu wakati ule nikawa mjini.
Aha, okay.
Nikawa mjini.
Sawa.
Wakati ule kazi ilikuwa nyingi tu, unatafuta Nyanza, unatafuta benki, unatafuta mahali popote pale, insurance, mahali wanakuuliza matokeo yako.
Madam tu umesoma.
Matokeo yako ni namna gani? Unawapa matokeo yako, basi wanakupa kazi. Kazi hazikuwa kama ilivyo.
Changamoto kama hivi leo. Sawa. Okay.
Baadaye nikawa naenda kanisani na familia ile ya Moses.
Okay.
Kanisani kule tulikuwa tunakwenda Bugando. Walikuwa waumini wachache, lakini hapo kwa Moses na waumini wengine walikuwa wachache pale Bugando.
Hapo kwa Moses. Ndio.
Sasa ndio tulikuwa tunakwenda. Ninapofika pale kanisani, wakati wa maombi nashangaa, halafu tunaulizana na rafiki yangu, yani hili kanisa sijui kila mtu wakati wa kuomba wanaomba kwa lugha yao, kumbe hatujui kwamba ni wananena kwa lugha.
Kwamba wananena ya Roho Mtakatifu.
Sasa
Samahani baba, nikukatishe kidogo.
naam.
Hata alikuwa anakushangaza na huko kwenu, historia yenu ya jina ya Kulola, mna watumishi wengi wa Mungu na wengi mnamtumikia Mungu. Maisha ya wazazi wenu huko nyuma walikuwa ni watu ambao hawamjui Mungu.
Maisha ya wazazi wetu, mimi nimezaliwa nikakua nikamkuta Baba Samueli Kulola Kulwa, ambaye ndio jina lake rasmi. Alikuwa ni mzee wa kanisa wa AIC.
Ndio.
Alikuwa na kawaida sisi tulikuwa tunafanya ibada kila jioni.
Ndio.
Kila jioni tulikuwa tunafanya ibada, tunaimba, na mimi nikatokea kuwa mwimbaji wa kwaya ya kanisa la AIC. Kwa hiyo mwanga kidogo wa neno la Mungu tulikuwa nao.
Okay.
Alafu wakati wa mchana labda katika nyakati fulani fulani baba alikuwa na kawaida ya kusoma Biblia ya Kisukuma.
Okay. Sawa, tunaweza tukaendelea. Mmefika kwenye kanisa la Moses pale Bugando, mnashangazwa na watu ambavyo wanaomba, ikaendelea nini?
Ndipo Walikuwepo na wamissionari, alikuwepo missionary Tana, walikuwa ndio missionary aliyekuwa anaongoza, na mtoto wake alikuwa anaitwa Roy, na mwingine nimemsahau jina lake. Wakawa wanahudumu pale Bugando, pale nje lilikuwepo hema kidogo pale kanisa la Bugando, ndio lilikuwa linamaliziwa kujengwa. Basi nilipomaliza kujengwa hapo, tukahamia mle katika kanisa lile. Halikuwa na viti, tukawa tunaweka matofali ya mloko haya, tunapanga matofali tunakaa.
Mm. Okay, sawa.
Na siku moja
Mhm.
nikasikiliza neno la Mungu.
Mm.
Nilipomaliza kusikiliza neno la Mungu,
Mm.
nikasema kwamba na mimi nataka kuokoka.
Mm.
Basi nikanyosha mkono. Wakati ule nimepata kazi benki.
Ndio.
Pata benki Januari.
Mm.
Nimefanya kazi benki Januari hiyo, ilikuwa kama mwezi Machi au Aprili.
Mm.
Ndipo nikaamua na mimi kuokoka baada ya kuwa nimeambiwa.
Okay. Mm.
Lakini msingi wa kuokoka kwangu, Mungu wakati tulikaa pale alitupa tupitabu tudogo tudogo kama tu notebook hivi kanga, Na yeye alikuwa ameachiwa kanisa lile
Mm. Mm. Kakako sasa. Mm. Yeah.
alichunge kwa sababu mchungaji wake alikimbia kwa tuhuma za mbalimbali za ambazo zilimchafua.
Mm.
Basi akaondoka, na Moses akaambiwa alichunge lile kanisa, maana wakati ule wachungaji walikuwa adimu, wokovu ulikuwa adimu na ulikuwa haujulikani mwaka 72.
Mm. Yeye Moses alikuwa tayari aishaondoka kwenye AIC muda mrefu, tofauti na nyinyi sasa, si ndio?
Ndio.
Mm. Yeye aliondoka lini?
Sina hakika kati ya 66, 64 au habari kama hizo, maana habari zake za kuokoka tulizisikia kule kijijini, kwamba ameokoka, hatukujua.
Mm. Mm.
Basi watu wakawa wanasema kwamba hiyo ndio Mafarisayo wanaosemwa, hawa ndio Mafarisayo wanapaza sauti, wanasema mimi ndio mwenye haki, mimi ndio mtakatifu.
Eh, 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 okay.
Basi hatukujua.
Na wakati huo yeye Moses alikuwa ni mjini ama vijijini?
Alikuwa mjini.
Alikuwa mjini. Kwa hiyo maneno yalikuwa ya muasili sana.
Yeye maisha yake ya vijiji,
Mm.
yeye maisha yake tangu mwanzo, kama nilivyosema pale mwanzo, siku ya jua wote na kaka mkubwa walikuwa wanaishi mjini.
Mm. Mm. Aha. Okay. Sawa.
Kwa hiyo aliponipa katika kitabu nikawa nasoma, nikaja nikakutana na mstari mmoja wa Marko 8:36 ndio ulionifanya niokoke.
Mm. Mm. Okay.
Unasema
Marko 8:36.
36, itamfaidi nini mwanadamu akipata ulimwengu wote alafu akapata hasara ya nafsi yake, au apate nini badala ya nafsi yake?
Mm. Mm. Ndio.
Moyo wangu uliniuma
Mm.
sana kwamba kweli nitapata nini?
Mm.
Faida yangu itakuwa ni nini?
Mm.
Jambo hilo likaimba sana moyoni mwangu.
Ndio.
Wakati ule nilikuwa nimemaliza shule, nilikuwa ni mchezaji wa boxing.
Mm. Okay.
Nilikuwa nimepata ubingwa wa mkoa.
Okay.
Basi nikawa na wania sasa kwamba kwa kuwa nimepata nafasi ya kumaliza shule nitafanya mazoezi sana zaidi. Nitaenda kujiandikisha pale community center, niwe kwenye boxing club ya mkoa ili nishindanie ubingwa wa mkoa.
Mm. Mm. Mm.
Basi hatimaye ikiwezekana wa taifa.
Na ulikuwa unapiga kweli kweli.
Wakati wa ujana ndio hivyo. Wakati wa ujana
Ulikuwa machachari.
ulikuwa machachari.
Okay.
Tulikuwa na ngumi moja ilikuwa inaitwa double multiplying punches.
Inaitwa
Double multiplying punches. Double multiplying punches.
We, hiyo ilikuwa ukiipiga yani ulikuwa unaipigaje yani kwamba mtu akipigwa?
Kwa hiyo unapiga
Maana siku hizi kuna bondia moja maarufu sana Tanzania hii anaitwa Mandonga, na yeye ana ngumi zake amezipa majina.
Mandonga.
Sasa yeye akikwambia akikupiga hii, yani wewe hata maiti yako haionekani. Wewe zako zilikuwa ukimpiga mtu inakuweje? Anaendelea na mapambano ama ndo haendelei?
Anaendelea. Mimi nilitoa kwa Cassius Clay ambaye ni Muhammad Ali.
Okay.
Nilikuwa namfuatilia sana yule Cassius Clay na namsoma katika encyclopedia. Alikuwa anatumia double multiplying punches.
Okay.
Unapiga jab hook na uppercut kwa pamoja kwa speed.
Okay.
Jab, hook na uppercut kwa pamoja kwa speed.
Kwa spidi.
Kwa hiyo adui lazima umchanganye.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Nataka nifahamu sasa vile ambavyo umeokoka. Sawa, tumefahamu kupitia kitabu alichokupatia kaka yako mtumishi wa Mungu, Mungu amlaze mahali pema. Safari yako yeye kuanza kuchunga sasa ilikuwaje hapo?
Tangu niokoke 72 nikakaa kidogo, nikachaguliwa kuwa kiongozi wa vijana pale Bugando, kiongozi wa vijana
Na hiyo 72 ukiwa na miaka mingapi?
ndio unaweza ukafahamu basi. Natumai ni 25 au 27 au
Hapo. Okay, sawa. Kwa ukachaguliwa kwa kiongozi wa vijana.
na nilipochaguliwa kuwa kiongozi wa vijana, wakati ule ule nilioa mwaka ule ule, alafu nikawa ni kiongozi wa vijana, natumika kuwafundisha vijana, natumika kushuhudia katika nyumba zile za kuzunguka kanisa, tunawahamasisha vijana. Halafu baadaye nikawa na wito tu wa kwenda hospitali Bugando, nikawa naenda shuleni Msumba, nilikwenda mara nyingi na kwenda Bwiru, na kwenda Bwiru Girls, Bwiru Boys. Kwa hiyo naenda Butimba TTC nahubiri, naenda katika makanisa mbalimbali wanaponiita, nazungumza na wachungaji, naenda na kuwahubiri. Nisipopata kwa kuwa nilikuwa kiongozi wa praise, nisipopata kuambiwa kwamba wewe ndio utakaoongoza praise, basi Jumapili asubuhi nitaamka kwenda kanisa fulani au shule fulani au mahala fulani kwenda kuhubiri.
Na okay, ulivyoanzia hapo.
Ndivyo wito wangu ulivyoanza.
Na wakati huo ulikuwa unachunga, ulikuwa chini ya kanisa gani? Ulikuwa kwa kaka yako Moses Kulola ama ulikuwa kanisa
Nilikuwa kanisa la Bugando pale pale.
la Bugando pale pale alipokuwa anachunga kaka yako? Au
Wakati ule yeye aliliangalia lile kanisa si chini ya mwaka mmoja, alafu akanaitwa
mchungaji mwingine?
mchungaji mwingine.
Kwa hiyo walimuondoa.
Hawakumuondoa yeye kaka si ni mwinjilisti wa taifa.
What?
Basi walileta viongozi wa TAG, walileta mchungaji aliyekuwa anaitwa Mathias Ng'andu, ndiye alikuja kuchunga ile kanisa, na Moses akaachwa sasa huru kuhubiri kama ilivyokuwa kabla hapo.
Okay.
Na mimi tukaendelea na yule Mathias Ng'andu. 75 nikachaguliwa kwa mzee wa kanisa. 75 nikachaguliwa mzee wa kanisa na mzee wa kanisa na kuhubiri pamoja na yule mchungaji. Mchungaji naye alikuwa kijana naye. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda huku na kule kwenye makanisa, kwenye sehemu mbalimbali.
Pamoja na yeye.
Wakati huo unafanya kazi benki?
Nafanya kazi benki.
Okay, sawa. Ugumu ulikuwa wapi wakati unaanza kwenda kwenye mashule, kwenye baadhi ya makanisa kuhubiri? Automatic ilitokea tu ni kwamba umekuwa na nguvu ya kwenda kuwahubiria watu?
Ugumu hapana. Maana silikuwa nafuatana na mchungaji wangu.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi.
Mchungaji wako ambaye unafuatana naye kwa kipindi kile ndo alikuwa si Moses ama ilikuwaje?
Matias Ng'andu ndio.
Matias ambaye alikuja baada ya Kulola.
Yeye Kulola alikuwa amelisimamia ile kanisa kwa muda mchache, kama miezi 6 hivi. Miezi 6 hiyo akaletwa mchungaji mwingine ambaye ni Matias Ng'andu.
Okay, sawa.
Basi tukaambatana na yeye yule, nikawa nahubiri kanisani, nafundisha Sunday school, naimbisha kanisani nyimbo. Alafu baadaye tunaenda naye kuhubiri, akaitwa mahala fulani, ananichukua, tunaenda mahubiri.
Yeah. Naenda. Na ilikuwa ni rahisi rahisi tu kuondoka. Nataka nielewe kama kulikuwa na ugumu ama kulikuwa na urahisi kiasi hicho.
Yaani ugumu wa namna gani labda?
Yaani tunaona kwamba unaomba kwenda mkahubiri na wewe unakuwa una ule utayari ama ulikuwa tayari tu?
Nilikuwa tayari tu. Nilikuwa tayari kufuatana na mchungaji kwenda kuhubiri. Anapohubiri na mimi ananipa nafasi ya kushuhudia au ya kuhubiri kama siku 5 anahubiri siku moja.
Aha.
Ni hivyo.
Okay. Kwa hivyo ukaanza hivyo.
Hivyo ndivyo nilivyoanza.
Na ukakabidhiwa kanisa kwanza kuchunga kabisa rasmi ni lini na ilikuwa ni wapi?
Hapana, hapana. Uchungaji ilikuwa bahati tuseme ni mpango wa Mungu, haikuwa bahati mbaya kwamba nilienda Arusha nikatoka mwaka 80 kutoka hapa Mwanza nikaenda Arusha.
Yeah.
Nilipoenda Arusha nikawa katika wilaya ya Mbulu. Kule wilaya ya Mbulu na mchungaji yule nilimkuta, tuliambatana naye, yeye alikuwa ni nesi, nesi wa kiume wa hospitali ya Mbulu pale. Alikuwa anaitwa mchungaji Banga. Banga. Basi mara nyingi sasa akawa ananiachia kanisa kama anazamu hospitali, ananiachia kanisa.
Ah. Akienda hospitalini na kupatia nafasi.
Ananipa nafasi, na nilikuwa na nafasi ya kufundisha Sunday school, kuhubiri, kuimbisha, nilikuwa nafanya kazi zote.
Ndio.
Na hapo ndipo moyo wangu ulichemka, na ulichemka sana kumtumikia tangu mwaka 81, 82, nilichemka sana, na nikapata mawasiliano na Kenneth Hagin wa Marekani.
Ndio.
Nikawa namuuliza, je,
Yeye alikuwa ni nani huyo Kenneth Hagin?
Kenneth Hagin alikuwa ni mhubiri tu wa kimataifa nilikuwa introduce
Okay. Kwa kipindi hicho.
na mtu mmoja, mtu yule walikuwa anakuja kwangu, yule kijana akaniuliza kwamba unamfahamu Kenneth Hagin?
Mara 8.
Hapana.
Mtu huyu.
Uso kwa uso. Nitakuletea kweli, nitakuletea nani anwani yake. Akaniletea anwani yake. Basi nikamwandikia. Akanitumia kitabu chake kinaitwa I Believe in Vision. Na
Ilikuwa ni lini wakati unamtumia?
ilikuwa mwaka 83, 84.
Na mlikuwa mnamtumia kwa njia ya internet ama ilikuwa Uliweza vipi kutuma sasa?
Hapakuwa na internet. Barua tu unapeleka posta, inaenda.
Inaenda. Bwana we.
Inaenda. Zamani palikuwa na uaminifu. Uaminifu. Inaenda, akipata anakurudishia.
Anakurudishia.
Dear Mr. Kulola, I have received your letter. Hivyo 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 na hivyo hivyo. Basi
Na ilikuwa inachukua miezi mingapi?
mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu anakujibu.
Okay.
Basi akatile nikiwa Mbulu, Nilikuwa mhubiri Arusha.
Ndio, Arusha kule.
Basi akawa ananitumia vitabu vingi vingi sana. Akanitumia vitabu vingi sana, vingi sana. Sasa nikawa nimemuuliza, mtu utajuaje kwamba umeitwa?
Ndio.
Mtu utajuaje kwamba umeitwa? Umeitwa kuwa mchungaji, mwinjilisti, mwalimu au nabii au mtume? Utajuaje? Maana nilikuwa nahangaika. Wakati mwingine inakuwa na kiu ambayo sijui hii inatoka wapi.
Ndio.
Nakuwa na kiu ya hata ukinywa maji ipo tu, hata ukila nini kipo tu. Basi nikamuuliza yule, akasema kwamba mwanzo Mungu kuna wachache ambao huwa anawaita kwa sauti, na wachache wengine anawatokea, lakini wengi husema na mioyo yao.
Ndio.
Husema na mioyo yao. Atawatumia watu. Watu wataanza kukuita mchungaji, mtu wa Mungu. Ujue ya kwamba kuna kitu anakiandaa.
Kuna kitu Mungu amepanga kwako. Yes.
Maana maandiko anasema katika Wathesalonike, anasema kwamba jaribuni mambo yote, yote mnayajaribu, chagueni lililo jema. Basi mkishajaribu mambo, utajitenga wewe mwenyewe kwamba wewe ni wa namna hii.
Sasa.
Wewe umeshajaribu kufundisha, umejaribu kuimbisha, umejaribu basi utapachikwa sehemu yako.
Okay.
Basi na mimi nikawa nafanya kila kitu, naimbisha, natunga nyimbo, na kwaya, na hubiri.
Kwaya upo. Upo.
Na kweli nilikuwa na hubiri hivyo. Kwa hiyo aliponiambia kwamba huwa anasema na moyo akitumia watu, wakiwaambia, wakiwaita mchungaji au mtu wa Mungu. Sasa siku moja nimekwenda kuhubiri kwenye kanisa la TAG Kijenge Arusha. Basi tumemaliza kuhubiri hapo hapo, akanikaribisha mzee wa kanisa mmoja alikuwa anaitwa Mwongoso, akanikaribisha kwenda kula chakula cha mchana.
Yeah.
Alafu mke wake akatutengea chakula. Alipomaliza kututengea chakula, tulipomaliza kula akaniuliza, wewe ni mchungaji? Sema hapana, mimi sio mchungaji. Kwa nini? Kwa maana nilishaweka wakfu hii sahani niitumie kwa wachungaji tu.
Yeah.
Imekuwaje mimi nimekupa wewe? Mimi ni mzee wa kanisa tu. Hapo ndipo nikadhihirisha kwamba
Umeitwa
kuna wito.
ndani yako.
Halafu nikaenda nikamuuliza mchungaji wangu siku moja, nikamuuliza kwamba ninakuwa na kiu na hamu fulani, nini hiyo? Hebu nisaidie kama nina kitu fulani. Akaniambia kwa utani, huo ni wito. Nikasema hapana, wewe usimtanie mchungaji. Alafu siku moja akaniambia kwamba nimekuona uko kwenye mwamba, jiwe kubwa na Biblia. Umeweka Biblia yako, halafu umekaa. Halafu umekaa, umeishika Biblia. Halafu sijui akaniambia na nini tena. Nimesahau sasa, mambo mengine yamekuwa ya siku nyingi.
Ya muda mrefu, yes.
Basi nikawa nazidi kuthibitisha. Jambo lingine ambalo aliniambia, aliniongoza yule kanisa yake, na aliniambia kwamba muulize mke wako kwamba una kitu gani ambacho unahisi kutoka kwa Bwana. Basi akikujibu sawa sawa na maono yako, hiyo nao ni mojawapo ya wito. Siku moja tena akaja mchungaji mmoja akasema kwamba wengine mmeitwa hapa, mmefanya shingo zenu ngumu, Bwana ataleta mapigo. Moyo wangu kafadhaika sana sana.
Wengine wa akina nani sasa?
Mm.
Nikahama kutoka Arusha kuja Mwanza.
Ndio.
Nilipohama kutoka Arusha kuja Mwanza, kitu cha ajabu nilichokiona
Mm.
nikitembea mjini Mwanza, gari zote nikawa naziona zinapishania kwangu.
Mm. Mm.
Halafu moyo unanishuhudia kwamba utakufa kwa kugongwa na gari. Utakapofika mbele za Mungu utamweleza nini? Na unashupaza shingo usianze kazi yake, utamweleza nini? Yaani ni kama mara tatu nne unapotembea huko mbali, lakini nashtukia nini sasa, gari imenifuata.
Mm.
Moyo wangu ulifadhaika sana. Basi hapo ndipo
Ukaona hapa kweli kweli.
nikaona kwamba ni sarende.
Mm.
Nilikuwa katika kazi
Ubenki kule.
ya nani, nilikuwa nimefanya kazi mahali pengi pengi.
Okay.
Nilitoka benki nikaingia RTC, nikaenda utalii, nikaenda sehemu nyingi nyingi. Na nilipokuja Mwanza nilikuwa kwenye kampuni ya mbao kama meneja masoko, halafu nikachukuliwa na wazungu wa South Africa kuwa procurement officer.
Mm.
Nikawa nafanya procurement.
Mm.
Kampuni yenyewe ilikuwa inaitwa Golden Ridge, wakaniajiri pale kwa mwaka mmoja, moyo unawaka, ndipo nilipoacha kazi.
Mm. Okay. Ndio ukawa umeingia sasa kwenye uchungaji sasa rasmi. Na ulianza kuchunga kwenye kanisa gani?
Nikaanza uchungaji, nikaanza kanisa Nyamanoro. Nilikuwa shuleni.
Mm.
Shuleni alikuwepo mchungaji. Mchungaji yule alikuwa yupo pale Nyamanoro, na askofu wa jimbo wakati ule alikuwa anaitwa Charles Kuguru.
Mm. Ndio.
Nikamwambia kwamba mimi nitafutie kanisa mahali au nianze sehemu fulani.
Mm. Mm.
Kwanza tulitafuta na Moses huko mjini, nikatafuta majengo fulani ya kukodi. Tukaambiwa kodi kubwa. Nitafuta tafuta sana, tukazunguka pale katika mlima wa Nyamagana ule,
Mm.
katika holi moja la elimu ya watu wazima.
Na ulikuwa unatafuta wewe na Moses ili uwe peke yako ama muwe pamoja?
Alikuwa ananitafutia tu
Anakusaidia kama mdogo wake.
alikuwa ananitafutia tu kama nani kama mtumishi.
Kama mtumishi. Yeah, sio kama mdogo wake.
Basi sasa maana alikuwa yuko tayari kuungana nami, alikuwa anaitwa Samson Maganga, alikuwa pale Mgando, kwamba tafuta mahali nitakusaidia, nitakusaidia kulipa.
Mm.
Tukapata hodi moja la Muhindi, akawa akaniambia kodi kubwa shilingi milioni 2.5 na nusu.
Mm. Milioni 2.5 kwa mwaka. Kwa mwaka.
Kwa mwaka. Na alisema masharti kwamba nilipe masharti kwa miaka 4, nilipe milioni 10, alafu nilikarabati, alafu mambo mengine yatafuata. Sasa
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani unaambiwa milioni 2 na zaidi ya milioni 2?
mwaka wa tisini na
Miaka 90 hapo.
sikumbuki sawa sawa, 99 natumai, 99.
Mm. Okay, sawa. Mm.
Ndipo nilipokuwa nimemweleza askofu wa jimbo kuhusu wito, basi akatafuta katika makanisa yani yaliyokuwa yawe na wachungaji lakini hayakuwa na mchungaji, akanileta Nyamanoro.
Mm. Yeah.
Nyamanoro nilikuta wanasalia mahali pa wazi
Mm.
chini ya mwembe, maana walikuwa na mgogoro na uongozi wa shule.
Ndio. Mm.
Basi wakafukuzwa waondoke
Mm.
Ondoke pale shuleni.
Waondoke darasani. Sasa wakaenda nje, wakawa wanajitenga pale nje, wanajumuika pale baada ya wanafunzi kuondoka. Ndipo nikaenda pale sasa kunani, nikawakuta nje na picha zilikuwepo, nimesahau, nilisahau tu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tulikaa pale, nilianza mwezi wa 7 mwaka 99, mwezi wa 7 hubiri nje, watu kama 10 na 20, watu wazima na watoto. Basi tuwahubiri. Bahati nzuri, Mungu bariki, ulipomalizika mwaka, mwalimu mkuu yule aliyekusanya na yule mchungaji akahamishwa, akaja mwalimu mwingine ambaye alikuwa ni mwamini, anasali kwa maboya hapa Mwanza.
Na ule uongozi wa kanisa. Dar es Salaam. Hapa Mwanza.
Hapa Mwanza walikuwa wanajumuika pale Majukano. Basi akaniita akaniambia kwamba mchungaji, haifai watu wa Mungu kuwa nje, niandikie barua mrudi kanisani. Basi 2000 tukarudi darasani.
Sawa sawa.
Basi tuliporudi darasani, nami nikaenda kuambia kwamba hatutakaa darasani daima, tutafute mahali petu. Tukatafuta mahali petu, tukapata hapa 2002 tukapanunua. Mama mmoja aliyekuwa anaitwa Martha ambaye tulikuwa tunamjua kama Mama Babu, ndio akanunua mabanzi baada ya kiwanja hiki kupatikana, akanunua mabanzi akazungusha, ilikuwa kama hapa na mwisho wa dirisha lile akaweka na tukatundika masandurusi, tukaanza kuhubiri
Ndio. Kupatikana. Ndio. Sawa sawa. Mpaka leo mko hapa.
mpaka leo tuko hapa na tumeanza ujenzi huu na bado tunaendelea
Okay.
na ujenzi. Hatujamaliza kupiga lipu nje, hatujamaliza kujenga choo nzuri ya kisasa.
Okay. Basi kwanza hongera sana.
Hongera tumpe Bwana Yesu.
Amen, amen. Kwa mfano sasa mtu akatamani kuja kuabudu na nyinyi hapa. Anafikaje hapa? Lakini pia ni lini na lini siku za ibada
Anafikaje? Maana yake nini? Maana yake kwa kanisani.
hapa kufika kanisani? Kwa mfano na wengine wanakutazama sasa hivi wako hawapajui hapa Nyamanoro kanisa la
Okay. Nyamanoro iko katika mji wa Mwanza, katika materemko ya kanisa la RC Kawakamo. Utapanda kutoka mjini kama unakwenda airport, unakwenda unakuta barabara ya mawe kupanda kwenye cathedral ya Katholiki, unapanda nayo ile barabara ya mawe. Pale juu utakuta barabara zimegawanyika mbili, kuna kulia, kuna out, kuna in. Basi unaingia ya in, kuna kampando kwa kidogo, utapata mama mmoja anauza matunda na kabarabara kama kamawe kavumbi kanateremka, alafu utaliona kanisa la bati la kijani la Msafi.
Yeah.
Utaliona kanisa tu kutoka kule barabarani kule nani Saidi Nasor kule utaliona pale. Basi utateremka hapo ndipo tulipo.
Okay. Na ibada ni lini na lini?
Ibada zetu tunaanza Jumatatu, huwa ni ibada ya vijana.
Ndio.
Ya vijana Jumatatu huwa wanakusanyika vijana. Jumanne ibada ya kina mama. Jumatano ibada ya watu wote ili kufundishana au kuuliza maswali na nini. Alhamisi ni kwaya.
Na Ijumaa na ibada ya maombi, Jumamosi ibada ya kwaya, na Jumapili saa 3 tunaanza ibada ya Sunday School, na halafu ibada kuu saa 4 mpaka saa 6:30, saa 7, itategemea na mfuriko wa Roho Mtakatifu.
Okay. Sawa sawa.
Na kuanza kwetu ibada za katikati ni saa 9:30.
Okay.
Saa 9:30 mpaka saa 11:30.
Okay. Sawa, muda wetu sio rafiki sana. Angalau yule ambaye anakutazama sasa hivi inawezekana ana safari yake na kuna namna Mungu ambavyo anamuita. Angalau neno moja la kumtia nguvu kulingana na experience yako.
Mungu anawaita watu wote
Ndio.
wamwendee. Yesu alisema, njooni kwangu nyinyi wote wenye kusumbuka na kulemewa na mzigo wa dhambi. Kusali hakusaidii kama hujabadilika rohoni, lakini roho imguse Mungu, impate Yesu, ibadilike.
Ndio.
Sio kusali na dhambi, sio kusali na mazoea, sio kusali na tabia ambazo zinamchukiza Mungu, ambazo zilimleteleza Mungu aichome Sodoma na Gomora, alete gharika. Hiyo ndio matendo ya wanadamu yanayomchukiza Mungu. Mungu anasema kwamba, Waebrania anasema kwamba Mungu anasema na sisi kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Ni wito wa Mungu kila mwenye mwili amwamini Yesu, aache dhambi, aokoke, abatizwe, ajazwe Roho Mtakatifu, aishi maisha matakatifu. Kwa hilo akimwishia, akishinda dhambi, akimwishia Mungu kwa uaminifu, akipata mafundisho na chakula cha kiroho, atapata kuendelea.
Okay. Sawa.
Na anasema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu?
Ndio.
Wokovu upo.
Okay.
Tusikubali maneno ya kibinadamu ya kusema kwamba mtu hauwezi kuokoka. Hamna, wote mtu anaweza akaokoka. Mimi nimeokoka, nimeokoka nikiwa kijana na sasa ni mzee. Kwa hiyo uwezo wa kuokoka upo kwa Mungu. Yesu alisema kwamba walimuuliza kwamba inawezekanaje sasa kama mambo ya dunia yako hivi. Yesu alisema kwamba kwa mwanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu inawezekana.
Inawezekana. Amen.
Kwa mwanadamu ukienda kimwili, kwa kiakili huwezi, lakini ukatubu dhambi, ukaungama kwa kweli, usiwe na mambo ya asili, usiwe na mambo ya asili ya kujificha ficha, ufuate neno la Mungu linavyosema.
Hauwezi. Okay.
Kama Bwana amesema katika Amosi, jiweke tayari kukutana na Bwana Mungu wako, e Israeli. Na mimi nasema hivi, wanadamu wa Tanzania wenzangu, mjiweke tayari kukutana na hukumu ya Bwana Mungu, lakini wokovu upo. Tukimbilie kwa Mungu. Tukimbilie kwa Mungu, tusikimbie kutumaini dini, na huku tunapenda ulevi, na huku tunatenda uchawi, na huku tunafanya mambo ya uzinzi, mambo ambayo hayafai na hayapendezi mbele za Mungu.
Amen. Sawa. Mtazamaji wetu wa Promover TV, ni kushukuru sana wewe ambaye toka sekunde ya kwanza umekuwa pamoja na sisi na tumevuka kidogo dakika 30 kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi kulingana na mazuri ambayo ako nayo baba yetu hapa. Ameshare kwa uzuri kabisa kwenye wito wangu. Yako mengi ambayo naamini umejifunza, na mimi sina budi kuondoka mahali hapa ili tuache vingine vizuri pia uweze kuvitazama.
Karibu sana. Karibu sana.
Utamsikia baadaye pia kwenye neno la siku, ataelezea kwa uzuri zaidi, atatupa neno na itakavyompendeza Mungu pia atakuwa anapata nafasi ya kuendelea kutupa neno kupitia Promover TV. Mimi nimshukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi. Kwa niaba ya wote nikushukuru pia Kameramani ambaye alikuwa nyuma ya kamera pamoja na sauti kuhakikisha yote yanakaa sawa anaitwa Devi Lukangala. Final editor Jacktan Msafiri. Mimi ni Pasco Kadushi. Kunapo majaliwa wakati mwingine tena.